Mandago na washukiwa wengine wawili Meshack Rono na Joshua Lelei wameachiliwa kwa dhamana na mahakama ya Nakuru. Akitoa uamuzi huo, hakimu mkuu Alois Ndege ameamuru watatu hao kurejea mahakamani kujibu mashtaka ya ufujaji wa fedha katika sekta hiyo ya masomo baada ya mshukiwa wa nne Joseph Maritim ambaye anaripotiwa kusafiri kuelekea Canada kurejea nchini.
Mapema asubuhi, gavana huyo wa kwanza wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago na washukiwa wenza Meshack Rono na Joshua Lelei walifika mbele ya jaji mkuu Alois Ndege kwenye mahakama ya Nakuru kujibu mashtaka dhidi yao. Mandago na washukiwa wenza wanatuhumiwa kufuja fedha takriban bilioni 1.1 zilizotarajiwa kufanikisha masomo ya wanafunzi kutoka kaunti ya Uasin Gishu nchini Finland na Canada. Wazazi hao wakitaka fedha hizo zirejeshwe kwao.
Nukta moja kutoka account number 1285922778, akaunti hiyo ikiwa ni akaunti ya Kenya Commercial Bank kule mjini Eldoret. Meshack Rono, ni kweli ama si kweli? Mshtakiwa wa pili, ni kweli ama si kweli? Mshtakiwa wa tatu, Bwana Jackson Mandago. Na katika shtaka la pili, Meshack Rono, Joshua Kipkemoi Langat mnashtakiwa kwa wizi na hii ni kinyume cha sheria.
Jaji Alois Ndege kwenye uamuzi wake aliamuru watatu hao kuachiliwa kwa dhamana, watatu hao wakitakiwa kurejea mahakamani kujibu mashtaka ya ufujaji wa fedha baada ya mshukiwa wa kwanza Joseph Kipkemboi Maritim kufika mbele ya mahakama hiyo.
So accused 2, 3 and 4 that were present today, I consider them for bond of 2 million Kenya shillings and one surety of similar amount or cash bail of 500,000 Kenya shillings, 500,000 Kenya shillings, pending plea and or the arrest of the first accused person. So meanwhile, the warrant of arrest against the first accused person is still in force. It is not in dispute that all the accused persons are public officers. We take cognizance of the fact that the third accused person is the senator and a former governor. And it's not in dispute that, as raised by the counsel for the accused persons, that accused number 1 and 2 are public officials, unless the prosecution did not make an objection to that. So I'll assume that that is the case. So I'll therefore maintain the bond terms. But strictly, should any of the accused persons show that they are not going to attend trial, even for a mention or a hearing, then automatically that one now, we will cancel the bond terms and issue a warrant of arrest.
Kulingana na wakili wa mshukiwa huyo Joseph Maritim, mteja wake hakuarifiwa kuwa anatarajiwa mahakamani hii leo kwa muda ufaao, kwani yupo nchini Canada na kuwa atarejea nchini. Upande wa mashtaka ukitaka mahakama hiyo kumwamuru Maritim kurejea nchini haraka iwezekanavyo.
The terms must ensure that the accused persons are present and that it will not be easy for them not to attend court, or failure to attend court should result in consequences that will reflect the seriousness of such a failure.
Akizungumza baada ya kuachiliwa huru akiwa na baadhi ya wabunge kutoka kaunti ya Uasin Gishu na Nandi, Seneta Mandago ameahidi kutohitilafiana na uchunguzi.
Judiciary has their own discretion. We are politicians and we believe in the rule of law. So whatever the court has decided, we are under obligation to exactly keep that.
Ian Keitani, Look Up TV.